Vita dhidi ya ugaidi vimeshika kasi katika kaunti ya Nandi. Hii ni baada ya kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi kufanya kongamano kama njia ya kuhakikisha jamii mbalimbali zinashirikiana katika kukabiliana na uhalifu huo.
Also have documentaries, newspapers, journals, talk shows.
Katika kongamano lililofanyika mjini Kapsabet, washikadau wakiwemo makamishna, baraza la wazee la Kaburwa, wanabodaboda, wafanyabiashara, viongozi wa dini, waathiriwa ya mashambulio ya kigaidi na hata wanahabari walikutana ili kujadili mikakati mwafaka ya kukabiliana na uhalifu huo.
Sisi wenyewe kama wananchi wengine wameathirika, wamekufa, na kwa sababu hiyo shida tuko naye, hatuwezi kukaa kitako, ni lazima tuchukue nafasi ya kwanza kukabiliana naye.
Maafisa kutoka kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi wanasema kuwa kila uchao magaidi wanaibuka na mbinu mpya ya kutekeleza mashambulizi mbalimbali sehemu tofauti tofauti duniani, na hivyo basi wenyeji wanapaswa kusaka mbinu mpya za kukabiliana na vitendo hivyo viovu.
The strategic objective ni kurally all Kenyans, all Kenyans to prevent and counter violent extremism. The second one is to deny any recruitment, any radicalization and recruitment into terrorism.
Waliohudhuria kongamano hilo walipata fursa ya kujadili masuala yanayowafanya vijana wengi kujihusisha na visa vya ugaidi, huku ukosefu wa ajira, umaskini, mafunzo ya dini yenye itikadi kali, dawa za kulevya, ukosefu wa uzalendo yakisemekana kuwa ni baadhi ya mambo yanayochangia wengi kujiunga na makundi ya kigaidi.
Tulipewa nafasi kama vijana. Ni ngumu sana vijana mara mingi kuhusishwa kwa maneno kama hii. Huwa inajulikana kwamba ni security peke yake ama ni watu wakubwa ambao wanaweza panga. Lakini leo tulipewa nafasi kama vijana kupeana maoni yetu na tumepeana.
Hili funzo yenye imekuja itafikia akina mama kwa njia ya kipekee, na wamama pia watakuwa na nafasi kwa sababu wamama wako na structure mzuri sana.
The most beneficiary people when there is peace, hakuna terrorism, we are the greatest beneficiary. Out of all the beneficiaries, watu waliokuwa na ulemavu ndio even the greatest beneficiary of all.
Baada ya watoto wetu kumaliza shule, ikiwa secondary au chuo kikuu, lazima mzazi wote ajue mtoto yake iko wapi.
Wenyeji wametakiwa kuwajibikia usalama katika maeneo yao na kutoa taarifa kwa polisi zitakazowezesha kuzima njama za uhalifu.
Let's also volunteer information. Sio lazima uone mtu amebeba bunduki ndio ujue huyu ni hatari.
Matukio ya kigaidi ya mara kwa mara imepelekea wengi kupoteza maisha yao. Mikakati hii ambayo yanaendelea kujadiliwa huenda ikasaidia pakubwa kupambana na masuala ya ugaidi. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet.